Mwaka jana serikali imetoa shilingi bilioni 10 ili kununua pembejeo na viuatilifu vya zao la korosho. La kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea ni mwaka umepita, pembejeo hizo na viuatilifu viko bandarini. Serikali inasema nini kuhusu ucheleweshaji wa namna hiyo?
Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambalaswa kama ifuatavyo. Ni kweli, ukweli usiofichika ni kwamba serikali kweli ilitoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuagiza viuatilifu vya korosho vya salfa, na ni kweli kwamba viuatilifu hivyo mpaka sasa hivi viko bandarini. Serikali imechukua hatua zifuatazo. Moja, serikali imemsimamisha mtendaji mkuu wa kampuni ya TFC kama hatua ya awali kwa uzembe huu, lakini vile vile serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumemwagiza mfanyabiashara aliyepewa fedha za umma shilingi bilioni 4.5 kinyume na maelekezo ya serikali arudishe fedha hizo serikalini. Na nitumie nafasi hii kumwambia ndani ya bunge hili mtendaji mkuu wa kampuni ya Bajuta arudishe bilioni 4.5 kama limit tuliyotoa ili fedha hizo ziweze kurudi. Lakini la mwisho, tumeshaanza kuchukua hatua kama wizara kwa ajili ya kuzitoa pembejeo hizo. Tumeongea na TPA, wamekubali kutupunguzia, kuondoa gharama zote. Tumeongea na kampuni ya Azam kutuondolea gharama za storage na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kufanya mchakato wa kuvitoa viuatilifu hivyo kabla havijaharibika ili tuweze kuwagawia wakulima wa korosho kwenye msimu ujao. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambia watendaji wa Wizara ya Kilimo, yoyote atakaye misuse fedha za umma katika nafasi yoyote hatutomvumilia.